Masomo na kutatua changamoto ikiwemo uhaba wa madawati katika shule za Imenti Kusini, kaunti ya Meru. Mbunge wa eneo hilo Daktari Shadrack Mwiti kwa ushirikiano na benki la Equity wametoa msaada wa zaidi ya madawati 100 kwa shule tatu za msingi. Wakati huo huo, naibu kamishna Igoji Bi Zuhra amewaomba wazazi kuwachunga wana wao hasa wa kike wakati huu wa likizo ili waepukane na mimba za mapema.
Na leo niko hapa tukiwa na team kutoka Equity Bank kuletea nyinyi desk ambaye wanafunzi wenu watatumia. Maji, kuna water projects tunaendelea kuweka. Timu yangu inafanya maneno ya kuona maji projects zingine zimewekwa.
Tutakuwa na watoto nyumbani mpaka Januari. Hizo ni wiki 10. Kile ambacho ningependa kuwaonya wazazi, tukubali watoto majumbani. Najua tujazoea kuwa na watoto nyumbani. Umezoea kila asubuhi atoke anapunguza kelele kwa nyumba. Walimu pia wao wame play their part. Saizi imefika holiday, tunarudisha watoto nyumbani. Tafadhali, hao watoto wanahitaji malezi, wanahitaji mapenzi, wanahitaji pia kupewa advices. This is the time ambayo wewe kama mzazi kaa na mtoto. Hakikisha unamwambia yale maadili. Unajua kuna mambo ya shule na kuna maadili ambayo maadili mzazi ndio anafunza. Tuwafunze the ways of life. Yale mambo ambayo kama kwa kijiji ni mazuri na ni mabaya. Viongozi wa dini wako, but huko si wataenda Sundays peke yake. Most of the time tuko nao nyumbani. Tujumuishe hao watoto katika maisha ya kila siku. Wote, wa vijana kwa wasichana. Tuhakikishe kwamba hakuna muda ambao utaacha mtoto haujajua ako wapi the whole day. For over 3 hours haujui mtoto penye yako. That is being an irresponsible parent na ni makosa makubwa.